Unajua, kumekuwa na familia ambazo zinaamini wao ndo wanaostahili kupata maisha mazuri, watoto wao ndo wanaostahili kufanikiwa, alafu wengine wanaona wao ni wakufeli, hawataweza kufanya kitu chochote kabisa kwenye haya maisha. Yaani wao wameshajigeuza kama miungu watu. Ndivyo ilivyotokea kwenye hii familia. Mama ana watoto wawili, wa kike na wa kiume, lakini kwenye hiyo familia anaishi na mtoto wa mdogo wake ambaye alishafariki miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo yule mtoto ni yatima, baba na mama wameshazika, anaishi kwa mama yake mkubwa. Sasa movie yetu inaanza, mmoja kati ya watoto wa yule mama ameingia chumbani. Alivyoingia chumbani, akaenda akaanza kusachisachi, ziko wapi ziko wapi, akakutana na hela akachukua akasepa. Mama amekuja anakuta pesa zake zimechukuliwa. Moja kwa moja anayetupiwa mzigo ni yupi? Yule ambaye si mtoto wa hii familia ndo wa kwanza kuhisiwa yeye ndo ameiba. Mama akatoka mbio mbio na mtoto wake wa kike kuja kumsakama huyu binti. Binti anaitwa Kambili. Alipofika akamwambia Kambili, pesa zangu ziko wapi? Naomba nirudishie pesa zangu. Kambili anashtuka, pesa gani? Sijachukua pesa yoyote wala sijaona pesa yoyote mama. Alafu mimi nilikuwa shambani ndo nimerudi hapa muda si mrefu. Kusema nimechukua pesa hapana, labda ujaribu kuwauliza hawa wengine. Hakuna nafasi yoyote utajitetea. Awaulize wengine vipi wakati wewe ndo unaonekana umeiba? Mama alimwashia moto Kambili kiasi kwamba Kambili akakosa hata namna gani atajitetea, maana sio unaulizwa, unashutumiwa umechukua urudishe, na we hujachukua na hauna pesa yoyote ambayo una uwezo kurudisha ulipe hicho anachotaka ukilipe. Mama akamwambia Kambili, hizi pesa alikuwa ananidai mzee Onjulo, kwa hiyo cha kufanya sasa wewe inabidi twende ukaongee na yule mzee uone mtamalizana vipi. Ukishindwa utakuwa ni mkewe, kwa sababu mimi sina uwezo wa kuipata hii pesa ili nimlipe. Kambili alijitetea lakini haikusaidia chochote, maana familia yote inamtolea mdomo. Kambili akabebwa juu juu, anapelekwa kwa huyu ambaye alikuwa anamdai mama hizo pesa ili aende akaamue atamsamehe au itakuwa vipi. Kambili moja kwa moja amefikishwa mpaka kwa huyu mzee. Alipofika hapa mama akamwambia mzee, sikiliza, mimi ulikuwa unanidai pesa yako. Sasa kutokana na ile pesa unaonidai mimi siwezi kukulipa. Nimekuletea huyu hapa binti. Ni mkubwa, ameshabalehe, ana maziwa kama unavyomuona, mimi siwezi kukufundisha nini ufanye. Una wanawake watatu. Huyu vipi akiongezeka akawa wanne, tukamalizana deni letu. Mzee naye kinaonekana kina tamaa kweli, kikasema ah, sawa, hakuna tatizo lolote. Mama akasema ndiyo, mimi siwezi kukufundisha umfanyie kitu gani, una uzoefu wa kujua namna gani unawafanyia wanawake vitu, kwa hiyo huyu naye fanya mambo baba, fanya, maliza mchongo hapa. Mama anafanya hivi kwenda kumtoa sadaka huyu mtoto kwa huyu mzee, akiwa anataka amwharibie maisha yake. Yani huyu mtoto akishaolewa na hili zee basi shughuli imeisha, tena anaolewa mke wa nne, pote ya pote kwenda huko, mimi nibaki tu napambana na watoto wangu, niwatafutie njia nzuri watoto wangu. Zee lina tamaa kweli, likabaki na huyu binti, na alivyobaki naye binti akaanza kuliomba msamaha ile zee. Analiomba aishi hapa walau kama mfanyakazi kwa muda ambao mpaka hiyo pesa itakapokuja kuisha, binti ataondoka mikononi mwa huyu mzee, maana kuolewa na huyu mzee ni hapana, maana ni kama babake na anamheshimu sana. Mzee ngono imekaa mbele, genye zimembana, kichwa kidogo kishasimama, anataka tu aionje huyu binti ni ya moto kiasi gani. Binti anapiga magoti anamuomba msamaha, lakini mzee alielewi. Likamvuta mpaka chumbani, likapunguza nguo. Njoo tulale mwanangu, mimi sitakuumiza, nitaingiza tu kidogo tu kakichwa tu, sawa, usiogope kabisa, ni kidogo tu. Binti akasema ninajua, lakini haina mabega. Akaambia tulia, ya kwangu mimi mabega inayo, wewe usiogope. Binti aliomba msamaha, lakini haikusaidia kitu chochote, kwa sababu ameletwa kuwa mke na ni lazima uwajibike, yani ni lazima utumikie tu, so lazima tu utumikie. Binti alibanwa, mwisho wa siku ikabidi tu autumikie, hakuna namna, na akaendelea kubaki hapa nyumbani akiwa kama mke wa nne wa huyu mzee. Sasa leo kuna mwanamke mwingine anaingia ndani ya hii nyumba. Binti alikuwa mfahamu kabisa huyu mwanamke. Mwanamke alivyomuona binti anasafisha safisha hapa na alivyovaa, akaona ho, wow, hongera, hatimaye mume wangu bora amenitafutia mfanyakazi, maana nilikuwa nafanya kazi zote humu ndani. Mwanaume akaja akamwambia, nani mfanyakazi? Umeona kuna mfanyakazi hapa? Huyu ni mke wangu wa nne. Mwanamke akasema umechanganyikiwa, kwa mimi nimesafiri kidogo umeoa? Akaambiwa ndio. Kwani wakati unaolewa si uliwakuta wenzako wawili na huyu pia amekukuta wewe, kwa hiyo usiwe na shaka kabisa huyu ni mke wangu. Mwanamke alimaindi kinoma, haiwezekani kabisa, kitoto kidogo kama hiki ndo unakioa, yani huyu baba sijui una tamaa gani. Mama akaanza kumletea moto kweli huyu mzee. Mwisho wa siku mzee alisukumwa akaanguka huko hadi akapata pressure, yani anataka amfukuze huyu binti aondoke humu ndani, asiendelee kubaki humu ndani. Lakini mwenye nyumba akasema mimi ndo mwenye nyumba, nitaamua nani abaki nani aondoke, kwa hiyo hapa ni kwangu, huyo ni mke wangu, subutu, achana naye. Mzee rikali mefosi linabaki na wake wanne tu humu ndani. Leo mama akiwa hapa nyumbani kwake anatembelewa na ugeni. Mwamba anayekuja ni nani? Huyo mchizi anaitwa Uche.
Alicheza utotoni na hawa watoto, kwa hiyo anaifahamu sana hii familia. Ila mwamba kidogo kwao ni wakishua, so alienda nje kusoma, mambo yamekubali, amerudi nyumbani. Ana ahadi na Kambili kwa ajili ya kuja kumuoa. Yani walikubaliana hivyo na mwamba hiyo ameiweka akilini. So alivyorudi, cha kwanza aende nyumbani kwao Kambili. Alivyofika hapa, mama alivyomtizama hakumkumbuka. Jamaa akamsalimia bi mkubwa, mama akamuuliza we ni nani mtoto wewe? Jamaa akasema mama, unaweza kuwa umenisahau, unajua ni muda mrefu kidogo, mimi ni Uche. Mama alivyosikia tu jina la Uche akamkumbatia, anamjua huyu jamaa. Mama akafurahi sana, Uche amefanikiwa. Mama akamuita na binti yake, njoo muone Uche, njoo muone Uche. Yani mama anampalilia mwanae makaa hapa kama vipi, mwanae ndo alichukua hili zigo. Binti alivyokuja akamuona Uche, Uche akamkumbatia kweli. Umekuwa sana, umekuwa mzuri sana Uche jamani, Uche umefanikiwa. Binti alifurahi sana kumuona Uche, lakini kilichomleta Uche hapa sio hawa. Uche ameletwa kwa ajili ya Kambili. Kambili ndo yule aliyepelekwa kule kuozeshwa kwa yule mzee. Uche baada ya kusalimiana na hii familia akaingia ndani akapewa na chakula. Mama anajaribu kuanza kuongea maneno ambayo yatamfanya Uche aanze kumfikiria binti yake sio Kambili tena kama namna anavyomuulizia Kambili. Lakini Uche bado aliendelea kuuliza Kambili yuko wapi. Lakini mama akajifanya ameangalia pembeni, hatimaye akamwambia Kambili ameolewa tayari. Kuna mbaba mwenye hela alimpata, kwa hiyo ikabidi aolewe na mwanaume mwenye hela. Kambili alikuwa na tamaa sana kiasi kwamba hata akiona wazee tu yeye anataka ili mradi mwanaume tu awe na pesa. Hii yote ni kwa ajili ya kutaka kumchafulia Kambili ili Kambili asiendelee tena kupendwa na huyu mwanaume, maana tayari ameshaolewa na mzee. Sasa tukirudishwa kule Kambili alikoolewa na yule mzee, mzee hali yake ni dhaifu hali. Ana hali mbaya sana, ni wakufa sasa hivi tu huyu. Anasubiri tu masaa yafike. Kambili ndo anayehangaika sana na huyu mzee. Kambili ni binti fulani hivi ana moyo wa huruma. Akikuona upo kwenye shida, hata kama kuna ubaya uliwahi kumfanyia, ni mtu anayekusamehe na kuangalia namna gani anaweza akakusaidia kwenye changamoto uliokuwepo. Kambili alihangaika kumuuguza huyu mzee, lakini kwa kuwa mzee hali yake ilikuwa ni mbaya na hospitali pia Kambili hana hela ya kumpeleka, wake zake wanashindwa kutoa ushirikiano. Kambili mwisho wa siku akashindwa, akaona sasa itatokea nini, na hatimaye mzee akawa amepoteza maisha. Sasa tukirudishwa huku nyumbani kwao Kambili, binti ameshapagawa na Uche. Huyu ni mtoto wa mama yake mkubwa na Kambili, kiasi kwamba muda wote anaenda nyumbani kwao Uche ili amfanye Uche aanze kumfikiria yeye kuliko kuendelea kumtafuta Kambili, kwa sababu Kambili tayari ameshaolewa, ni mke wa mtu, so ni ngumu sana yeye kumpata. Nimekuja hapa nyumbani kwenu, mama amenipa hiki chakula niwaletee. Jamaa akasema usijali, mimi natoka, sidhani kama nitakuwepo leo. Binti akasema lakini mimi si nitakuwepo, utarudi utanikuta. Jamaa akasema sio sahihi, sidhani kama unaweza ukaingia ndani wakati mimi sipo, lakini si nitakaa, nitabaki na babako. Akamwambia mzee wangu mimi hayupo, kwa hiyo hamna mtu ndani, hatuwezi kukuacha. Hii ikawa imeshindikana, binti akashindwa kuingia ndani, wauni wakasepa. Sasa huku nyumbani msiba umeshachangamka kweli, mzee amekata moto, ikabidi wakae kikao. Amekuja ndugu yake na marehemu na akamwambia binti, umepambana sana kipindi kakaangu akiwa anaumwa, lakini nikwambie sasa hivi uko huru kuendelea na maisha yako, kwa sababu kilichotokea ni kwamba wewe haukuwa mke. Familia tukutambui kama wewe ni mke wa kaka, maana ulivyoolewa ni makubaliano ambayo kiukweli kwa tamaduni zetu wewe ulikuwa sio mke, ila tu ni tamaa mzee alileta. Kwa hiyo uko huru binti, kama utahitaji kuolewa, kama utahitaji kufanya kitu chochote, sisi kama familia tutakushikilia zaidi, wewe nenda ukaishi maisha yako binti. Binti akabeba fuko lake la nguo akarudi nyumbani kwake. Amerudi anamwambia mama, kiukweli hauwezi amini kilichotokea. Mama anasema ni nini? Amekufa yule mzee. Ewe mtoto unalaana, mtoto umelaaniwa, mtu yote anayekaa karibu na wewe anakufa. Hivi ndivyo ulivyomuua mamako kwa sababu ya laana yako, ndivyo ulivyomuua babako, hatimaye umeenda tena kwa huyu mwanaume umemuua. Hata mimi mwenyewe naogopa muda wote naweza nikafa, wewe mtoto umelaaniwa. Yani tena binti ndo anaanza kutupiwa lawama. Sasa mama kinachomuuma sio huyu binti kwenda kwa huyo mzee na akafa. Mama anaumia kuona huyu binti anarudi hapa. Uche tayari amerudi mjini na anamtafuta Kambili. Kwa hiyo Uche atampata Kambili na zile jitihada za mtoto wake ndo aolewe na Uche zitashindikana. Hii mama inamuuma sana, kwa hiyo anabidi aanze kutengeneza mazingira ambayo kivyovyote vile Kambili hatakutana na Uche. Muda wote Kambili anabanwa, anaenda anatambiwa, huwezi amini ulichokuwa unatarajia kitakuwa chako, ulichokuwa unakisubiria hatimaye sio chako tena, kinaenda kwa mwanangu, mwanangu ndo anaenda kuolewa kwenye nyumba za matajiri, wewe utabaki kuteseka na hiyo laana yako ulokuwa nayo binti. Hehehe, limedoda hilo.
Mama na mwanae wanazidi tu kumtambia Kambili. Kambili hajui nini kinachoendelea, mbona anatambiwa. Kambili si wa kupumzika kwenye hii familia. Hata akipitiwa na usingizi ajiegeshe kidogo, watakuja na maji watamwagia ili mradi amke aondoke aende shambani. Hawatamani kabisa kumuona Kambili akiwa amekaa hapa ana amani, anafurahi. Zaidi wanatamani wamuone Kambili anatokwa jasho, analia, anasononeka, hana amani, hana furaha. Binti anafukuzwa kwenda shambani, anasema lakini mama, ulisema nikiondoka nitaondoka na dada. Mbona dada yeye anakaa nyumbani muda wote, yeye haendi shambani, naenda mimi. Jamani, mimi ndo nalima chakula ambacho kinailisha hii familia kweli? Kwa nini mnanifanyia hivi? Binti akaambiwa unasemaje? Alifukuzwa na dada yake akaanza kusema tumbo inaniuma, mama, tumbo inaniuma, mimi nitakufa. Binti ikabidi aondoke peke yake kwenda shambani. Wakabaki na mamake wanagonga mikono wanacheka tu, acha liondoke. Huyu mama asijue tu anachokitengeneza kwa Kambili, anamtengenezea uimara na namna ya kujisimamia kwenye maisha yake. Alafu mwanae anamuharibu, maana hatojua namna gani anaweza akaja kujisimamia maisha yenyewe haya. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Basi mama akabaki na mwanae wanafurahia. Kambili akaondoka yeye aelekea huko shambani, maana ndo maisha ambayo wameamua kumpangia. Kambili akiwa anaondoka, mara kuna jitu limetaka kumparamia na gari huko. Kambili anashangaa, wewe unataka kunivunja? Jamaa anashuka, bwana ni Uche. Samani dadangu, samani kama nimekuumiza, sikuwa nimekuona, naomba unisamehe sana dadangu. Uche kwenda kumwangalia huyu binti vizuri bwana, ni Kambili. Alikuwa anamtafuta kwa muda mrefu sana. Hakika siku mbaya kwenye maisha inaweza ikawa imebeba baraka kubwa sana. Binti aliondoka akiwa anasononeka, anaona ananyanyasika, anatumwa kwenda shambani, lakini kumbe ndio ilikuwa inatakiwa aondoke kwenda shambani ili akutane na Uche. Kwenye shida na raha iko mule mule, ila huwezi kujua, so ni lazima uchimbe sana chini. Hakika hata Kambili ya kuamini Uche ni wewe. Uche umebadilika, umependeza. Uche alimkumbatia Kambili ya kutamani hata kumwachia. Maisha yangu yote sikutarajia kama Kambili nitakukuta ukiwa hivi. Kambili umependeza sana, umekuwa mzuri sana. Kambili ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana. Kambili anasema Uche, maisha tu, mimi nilikuwepo. Uche amini kabisa kama ni Kambili anamuona tena. Uche akamuuliza Kambili, niliambiwa kuwa umeolewa, vipi kuhusu ndoa yako? Binti anamwambia mimi sijaolewa, hakuna ndoa yoyote, ni hila tu za watu, ila mimi sikuwahi kuolewa na mtu yoyote. Wakafahamiana pale na mwisho wa siku wakasindikizana kwenda shambani. Sasa binti akiwa amerudi hapa nyumbani, haka kanajaribu kumbanabana, yani ni muda wote ni kumbana, kumtumikisha, nifulie, fanya hivi. Binti kuna muda anakataa, wewe ni mwanamke, kwa nini usifue? Kwa nini haujui kupika? Mimi ndo nitakupikia, mimi ndo nitakufulia, hata ukienda kwa mumeo mimi ndo nitakuwa nakuja kukupikia na kukufulia, si ndio? Binti akalambwa kofi, unapata wapi ujasiri wa kuniongelea hivyo? Wewe ni kichaa, umechanganyikiwa, haujui kama wewe ni kama mtumishi wetu tu humu ndani. Kambili akaona dharau hizi, likarudi lingine huku. We lilivyorudi na akamwambia ukome, sawa, nisikilize, ushaninyanyasa vya kutosha, mimi ni mtu mzima, sio mpumbavu, usije kuthubutu tena kunyanyua mkono wako kunipiga. We mpumbavu nini tena, usije kuniona mimi kama mtumwa wako. Nisikilize, kuanzia leo mimi sio mtumwa wako humu ndani. Unataka kufanya shughuli zako fanya mwenyewe. We mshenzi nini, kumbe ni mpumbavu. Kaka mtu anatoka ndani anamkuta mdogo wake ameshika shavu, kaka nimepigwa, Kambili amenipiga makofi, ona alivyonipiga mpaka hapa nasikia kichwa kinauma, sijui amenitoboa ngoma sikio hapa sisikii vizuri. Kambili anasema lakini yeye ndo ameanza kunipiga mimi, mimi sijaanza kumpiga, yeye ndo kaanza kunipiga. Kaka kamwambia umechanganyikiwa Kambili, unampiga mdogo wangu kwetu, unapata wapi ujasiri kwetu kumpiga mdogo wangu? We kama nani hapa? Lakini kaka yeye mbona amenipiga, wewe ulioni hilo? Mimi ndo naonekana tu nimekosea. Akaambiwa nisikilize, asogea hapa, sogea hapa. Kaka akautoa mkanda. Kambili alichezea mikanda hapa, alichapwa mikanda na akaambiwa atubu. Akatubu huko, dada mtu anafurahi sana. Kambili amepigwa, ameumia sana. Akiwa anaenda shambani anakutana na Uche. Uche kila akimkumbatia binti anaumia. Nini? Imetokea nini? Binti anasema nimepigwa. Sasa kama unaishi nao hivi, kwa nini unaendelea kuishi na watu wa hivi? Wanakutesa, wanakuumiza kiasi hiki. Kambili anasema sasa nitaenda wapi? Ni lazima niishi pale, ndo nyumbani kwetu. Uche akasema nisikilize Kambili, kila siku nakuona wewe peke yako ndo unaenda shambani. Sasa kama maisha haya ndo wanavyokutesa hivyo, nisikilize. Mimi nataka kama vipi nikutafutie kazi wewe ufanye kazi. Kambili akamwambia Uche, kazi gani Uche mimi nitafanya? Elimu yangu yenyewe iliishia njiani. Ni nani atakayeajiri watu kama sisi? Hata serikali tu kutujali haiwezi. Sasa unadhani ni nani ambaye atanifikiria? Uche akasema kuna nafasi kwa babangu, naweza nikakupambania wewe ukapewa hiyo ajira. Kambili itakusaidia. Njoo uwe pale kwa babangu kwa sababu wewe una experience ya masuala ya kilimo kilimo. Babangu atakuajiri kwenye mashamba yake. Binti akasema mimi uwezo wangu wa kulima ni mdogo. Babako ana mashamba makubwa. Uche mimi nitawezaje kulima mashamba yale makubwa? Uche akamwambia hapana, wewe utakuwa supervisor tu, wewe unawasimamia Wanaolima wale vibarua, alafu unawalipa pesa zao, wewe unapata mshahara wako, unaangalia maisha yako. Binti akasema vipi kuhusu shamba la nyumbani? Mimi ndo ninayelilima, muda niko kwenye shamba la babako, huku nyumbani itakuwaje? Nitafukuzwa mimi, nitaishi wapi? Uche akamwambia hiyo pesa utakaoipata utaitumia pia kwa hao vibarua kuwalipa, walime na shamba la babako. Naamini kabisa na faida utapata, utalima huku na huku na faida utapata, na utakuwa haulimi, wewe utakuwa kama bosi. Binti akaona wao, Uche umewaza vizuri, Uche unaniwazia vitu vilivyokuwa vyema. Alifurahi sana na akaona hakika naitaka hiyo nafasi ili ibadilishe maisha yangu, nateseka sana Uche. Binti akawa ameipata hiyo nafasi na akaanza kufanya hivyo ambavyo Uche amemwahidi afanye. Lakini huyu binti ndo anaenda kulima, akirudi nyumbani yeye ndo anayepika chakula, lakini ikifika wakati wa kula yeye anakula baada ya wengine wote kushiba. Binti analalamika, jamani, mimi ndo nayelima, mimi ndo nayerudi hapa nyumbani nakuja napika, kwa nini wakati wa kula nyie ndo mnaokula, mimi nakula wa mwisho, nasikia njaa, alafu chakula chote mmegawana, sasa mimi nakula kitu gani? Ili ni sikio la kufa aliwezi kusikia dawa zaidi tu anamdharau. Sasa haka kengine kumbe kana kibasha chake kimoja hicho, huwa kanakiingiza hadi humu ndani. Yaani upwiru kikashika kanaingiza mwanaume hadi ndani. Si watoto ni washenzi washenzi hawa, watoto ambao mnawalea kimayai mayai, mnawadekeza, mnaonesha wao ndo watu, wengine mnawaona mbwa, wanakuwaga na tabia za mbwa sasa kuliko wale ambao mnawaona mbwa. Binti anaingiza wanaume ndani, mama hajui chochote, toto linakuja kuzagamuliwa kwenye kitanda chake. Mama amerudi huko, toto liko ndani na mwanaume likamsikia mama nje, likaona he, hapa mambo ni mengi. Likarudi nje kuja kumzugazuga mama. Lakini mama akashtuka, mbona humo ndani kama una wenge, kuna nini humo ndani? Mama si akafosi akaingia ndani akamfurumua huyu mwanaume humo ndani. Alivyomfurumua huyu mwanaume ndani, mambo yalikuwa ni mengi kweli, ila kwa kuwa ni mtoto wake sio kesi, ila angefanya Kambili hapa ndo ungeona ni bonge la tatizo. Kambili amerudi kwenye mitikasi yake. Ila anarudi mama akaanza kumdaka, mbona una hela? Unatoa wapi hizi hela? Sasa binti anafanya kazi, anapewa hela, anawalipa vibarua, hela zingine zinabaki anazuia. Unaanza kuniibia pesa zangu. Binti anasema hapana, mimi nafanya kazi mama, mimi sijawahi kuiba hela yako, wala wewe hauna kazi mama, hela unatoa wapi? Hizi hela ni za kwangu mimi, nafanya kazi. Unafanya kazi wapi? Mbona mimi sijui kama unafanya kazi? Kwa kumbe wewe unafanya umalaya. Kambili unaenda kujiuza, unalala na mwanaume yoyote ili mradi upate pesa. Kwa nini unaamua kuidhalilisha hii familia? Kambili unatutia dharau kiasi hiki, kila mtu akituona huko anatuona sisi tunafuga malaya humu ndani. Kambili unafanya ukahaba, unauza mwili wako. Kambili hapana, mimi sifanyi ukahaba wala sijawahi kuuza mwili wangu. Mama alimpiga kinoma na akazichukua zile pesa, anaona binti anafanya ukahaba. Sasa kama mwenzako anafanya ukahaba anapata pesa, wewe unachukua za nini? Na wewe kipeleke huko kakiponze na wewe upate pesa yako. Lakini mama akaichukua pesa. Asubuhi binti anataka atoke aende kwenye kibarua chake, mlango umefungwa, haruhusiwi kutoka kabisa. Anamwambia dada yake, nifungulieni mlango niende kazini, nahitajika kazini, nasubiriwa kule na vijana. Lakini wapi, ndugu amefunga mlango, ni kama kumkomoa. Yaani wewe unapataje kazi wakati sisi tunahangaika kazi hatuna, wewe ndo unaanza kuwa na hela humu ndani, sisi hatuna hela. Roho mbaya zinawauma, jiras kama sio ndugu yao. Yaani huo ni ubaya tu. Binti akampigia Uche na akamwambia changamoto ambayo anaipata mpaka anashindwa kutokea kazini, wakati mwingine anaweza akaifelisha hii kampuni ambayo inadili na hicho kilimo ambayo ni kampuni ya babake Uche. Uche ikabidi aje kuongea na huyu mama na amwambie kuwa huu binti mimi nimemwajiri kwenye mashamba ya babangu, kwa hiyo naombeni muwe mnamruhusu anaenda kazini. Kumfungia mlango hivi mnavyomfungia inaleta shida, mwisho wa siku anashindwa kufika kule, na mkimuona ana pesa basi ujue anafanya kazi na analipwa, si kama namna mnavyomchukulia. Mama akajifanya hakuna tatizo lolote, Uche huyu atakuwa anaruhusiwa, mwanangu ninampenda sana. Yani Uche akiwepo mama anajifanya anampenda sana Kambili, kumbe ni unafiki tu, na anamwambia Uche hakuna tatizo, ataanza kuja kazini na kila kitu kiko sawa, na asante sana kwa kumpa kazi huyu mtoto, kiukweli Uche nafurahi sana. Kumbe mama inamuuma, kumbe Uche na Kambili mnaendelea kuwasiliana na mna mipango yenu mnaendelea kuipanga. Uche alivyoondoka Kambili alichezea kipigo, alichezea kichapo mpaka akaona mbona dunia ni chungu. Lakini Uche akauki kwa Kambili. Muda wote tu Kambili akiwa huko mashambani anasimamia mashamba, Uche yupo karibu naye, maana ndo mwanamke anayempenda na ndo mwanamke ambaye aliapa kwenye maisha yake atakuja kumuoa. Kwa hiyo ni lazima ahakikishe anakuwa naye muda wote. Kambili akiwa bado hajaondoka kazini, ameiacha pochi yake hapa chumbani, ameenda bafuni kuoga. Bwana we, kaka mtu kaingia ndani, kaisachi pochi ya Kambili, kakuta maokoto, kayatia mfukoni, kimya kimya akateleza. Kambili kaja akachukua pochi yake, kaondoka kibaruani kama kawaida. Vijana wamemaliza kulima, wanakuja ili wachukue ujira wao. Kambili kila akisachi hakuna pesa. Akamwambia kijana, naomba unisubiri hapa mara moja. Akarudi nyumbani, kagua kila sehemu hakuna pesa. Pesa imeenda wapi? Kamkuta kakake akamuuliza, kaka, uliona pesa yangu hapa? Maana kulikuwa kuna pesa kwenye pochi hapa afu sioni. Na ni pesa za vibarua, tayari wameshamaliza kulima, inatakiwa niwalipe pesa zao. Binti analia kweli, anauliza, kaka, namwambia mpumbavu nini? Kwa mimi ndo naonekana kama mwizi? Kwa mimi ni mwizi wako au? Afu ukome, usije kuniuliza maswali ya kijinga kama hayo. Hakuna namna. Binti amefeli. Ngoma imekuwa ngumu zaidi, anatishiwa hata kupigwa Kabisa, na wakati anaiomba haki yake na anajua kabisa pesa zilikuwepo na zimepotea. Kesi ikawa kubwa mpaka kwa bosi. Bosi ikabidi amfukuze binti kazi. Binti amefukuzwa kazi huko anamlilia Uche. Sasa Uche, niombee kwa baba. Uche anamwambia mimi ningefanya nini? Kambili, mimi nimekupa kazi. Wewe unachukua pesa za vibarua unapoteza. Unaona kelele mashambani, vibarua wanapiga kelele mpaka kelele zinamfikia mzee. Mzee hawezi kukupa tena nafasi nyingine. Nafasi uliyoipata tayari umeshaichezea Kambili. Kwa hiyo mimi naomba tu nisamehe kiukweli. Mimi sina namna yoyote naweza kukusaidia. Nilipambana kukusaidia lakini imeshindikana. Kambili ikabidi aondoke kinyonge sana. Amepata nafasi, nafasi imepotea, hatimaye tena yupo kwenye hali ngumu, anarudi kwenye yale maisha ambayo ya kwenye dhiki tena, wakati aliona kabisa hapa kwenye dhiki nimeshahama. Waliochukua pesa zake wanapongezana hapa, wanarushiana mihela tu. Sasa binti anarudi hapa anashangaa watu wanagawana hela tu. Jamani, hizi hela mnazogawana nyie mmezitoa wapi? Mbona ni hela zangu? Na hela hizi nilichapisha jana asubuhi, nimetoka kwenda kuchukua ATM zote zilikuwa ni mpya na hizi hapa zote ni mpya. Wewe hela mpya zote umetoa wapi kaka na hauna kazi? Hizi ni hela zangu, naombeni hela zangu. We familia ikamgeukia. Wewe ndo una hela, baada ya kufanya kazi unajifanya una hela. Binti akaanza kuchezea kipigo. Alichezea kipigo mpaka usiku wa manane, mlango amefungiwa, aende akalale kwa wao wanaompa jeuri, maana anawatukana ndugu zake kuwa ndo wameiba hela, si ndio? Wanamuibia yeye kama nani? Ana hela gani za kuibiwa humu ndani? Binti ikabidi aje kumuomba Uche hifadhi, walau alale kwa usiku wa leo, maana amefukuzwa, yuko nje mpaka usiku wa manane. Uche akamchukua binti na akampandisha chumbani kwake. Binti akalala. Asubuhi amepewa chai, wakati anakunywa anasikia kilio yeah! Yeah! He, binti ashuke chini ni nini? Mama amekuja anamlilia huyu mzee. Binti yake alitoweka jana usiku, anamtafuta sana mwanae. Mama alivyomuona binti yake akamkumbatia. Mwanangu, nilikuwa na wasiwasi umepatwa na matatizo. Uko salama mwanangu? Jamaa anamwambia baba, huu ni mtego, huyu mama ana roho mbaya. Hiki kinachofanyika sio kweli. Baba anasema hii ni kesi ya familia. Mwache amchukue ndugu yake aondoke naye. Mwache amchukue mwanae aondoke naye. Sasa wewe unataka ufanye kitu gani? Jamaa anamwambia baba, tumsaidie huyu binti, yupo kwenye matatizo. Hii familia inamtesa, inamnyanyasa. Hata jana usiku amefungiwa mlango nje baada ya kupigwa sana. Nao ndio waliomuibia pesa ambazo huyu binti ameshindwa kuwalipa vibarua. Baba hataki kuelewa, anamsikiliza mama. Mama analia, anasema huyu mtoto ni mtoto wangu. Mimi kiukweli mtoto nimemtafuta, nimehangaika naye usiku kucha, naombeni mnipe mwanangu niondoke naye nyumbani. Mama akambeba Kambili mbegani, mzobe mzobe aondoke naye nyumbani. Kambili amekosa msaada hapa, inabidi arudi kwenye shida tena. Anataka akimbie shida aje kwenye lao, wakati hizi lani kwa ajili ya mtoto wake, yeye anataka tena akae mbele. Mama amefika hapa nyumbani, Kambili amechezea kipigo na akaambiwa, nisikilize binti, nikwambie chochote kizuri kwenye hii dunia ni kwa ajili ya watoto wangu, sio wewe. Kokote ambako unaona kuna afadhali ya maisha, ataenda mtoto wangu, sio wewe. Naomba usahau kuhusiana na Uche, sahau kuhusiana na ile familia. Ile familia ni kwa ajili ya binti yangu, Uche ni kwa ajili ya mwanangu. Endapo ukiendelea kuforce, binti utajikuta kwenye shida. Kumekucha asubuhi, mama kamtuma binti yake aje huko, aje kumshawishi Uche, ikiwezekana Uche ampige tu ili aingie naye kwenye mahusiano, yani Uche aanze kula mzigo. Uche hamtaki huyu binti, anamtaka Kambili, na anajua kabisa wanamtesa Kambili na wanampushi huyu aje huko ili huyu ndo awe na huyu ili Kambili akose. Sasa hicho kitu Uche kinamuuma, na Uche anamjua kabisa Kambili ni yatima. Kivyovyote vile Kambili anahitaji sana msaada kwenye haya maisha. Uche hataki kumsikiliza huyu mwanamke. Mwanamke akajifanya tumbo linamuuma kiasi kwamba anahitaji msaada. Ile Uche hataki kumshika mwanamke, si akamshika akamgandia, baba akaja akawakuta nini? Binti akajifanya baba anataka kunibaka. Mimi nilikuja hapa, mama aliniambia nikuletee matunda. Nimefika hapa hataki niondoke, afu akataka kunibaka. Kumbe alikuwa ananiambia nibaki hapa ili anibake. Ikawa kamzozo kweli. Mwamba anashangaa, we binti, mimi si nilikuwa nakwambia uondoke hapo, unakataa we mwenyewe. Mimi nimetaka kukubaka saa ngapi? Baba anamwambia tulia bwana, mimi nimeona kwa macho yangu. Nimekuja hapa nimeona umelala juu, uko juu ya binti, hutaki kumwachia binti ya watu aondoke. Mwanangu pole sana, usijali, hili tutalizungumza. Mama akaja hapa baada ya kusikia mwanae anataka kubakwa. Alivyofika hapa ameuwasha moto na akasema, uamuzi wangu ili liishe, naomba watoto waoane. Hicho anachotaka kukifanya mwanao kwa ajili ya kutaka kumbaka huyu mtoto, niko tayari amuoe huyu mtoto, wafanye kwa haki. Kwa nini atake kumbaka wakati mimi niko tayari amuoe? Wafanye kwa uhuru pasipo hata na kubakana. Kwa nini anataka kumbaka? Mimi niko tayari ili akili yangu itulie. Mzee mwenzangu, hapa ni ndoa tu. Mzee naye akasema hakuna shida, na mimi nimekuelewa. Kijana akasema haitawezekana, sitomuoa huyo mtu. Nisikilize, mimi siko tayari, sitomuoa huyo mtu. Naombeni hii drama mnaoifanya mjue namna gani mtakuja kuimaliza, lakini kutegemea mimi nitamuoa huyu binti, miaka 1000 ya uhuru simuoi. Kijana akaondoka. Baba akamwambia mama, wewe usiwe na shaka, huyu anamuoa na mimi ndo baba, kila kitu kiko sawa, niachie mimi. Kambili taarifa zikamfikia, amenuna, hataki kabisa kuongea na Uche. Uche anamwambia Kambili, wewe unajua kila kitu.
Mimi siwezi kutaka kumbaka dada yako. Nitake kumbaka dada yako kwa lipi? Kwa lipi hasa Kambili? Najua changamoto ambazo tunapitia. Najua changamoto unazopitia. Niko pale kuhakikisha napambana na hizi changamoto. Kambili, unaamini kweli mimi naweza nikataka kufanya hivyo kwa ajili yako? Kambili akamwambia Uche, unatumia muda mwingi sana kujielezea. Najua kila kinachofanyika ni michezo inatengenezwa, lakini tayari mamangu ameshamuini babako. Babako haelewi tena, anasikiliza mama anachokisema. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa atapata nafasi dada, sio mimi tena kwako. Jamaa akamwambia Kambili, maisha yangu nishayatoa kwa ajili yako. Hakuna mtu yote atakayepata nafasi. Endelea kubaki na mimi. Kambili alikuwa amini kabisa jamaa anachokisema, anaona nafasi yake kabisa imeshapotea. Sasa huyu demu ana bahasha yake moja, yule alomfungia ndani siku ile, yani walonaswa na mabi mkubwa siku ile ndani. Wamekuja hapa kukutana chemba. Jamaa anamwambia kiukweli na ugumu, na siku kibao na genye kibao haujanipa, nipe kidogo mke wangu. Mbona kama muda mrefu hujanipa? Binti wakati anazungumza na mwamba, mara kichefuchefu kikampanda akaenda kutapika pembeni. Hey, ni nini mbona unatapika? Au una mimba? Siku hizi uliniambia upo kwenye hatari nisimwage ndani. Ina maana au ndo tayari una mimba? Una mimba yangu. Binti akamwambia mimi na mimba wapi bwana, hebu niache. Taarifa zikafika mpaka kwa mama, binti ana mimba. Mama alipagawa kinoma. Imekuwaje we mtoto tena una mimba? Mbona unataka kunidhalilisha? Mipango yote tunaoipanga uende kwenye ile familia ya kitajiri, lakini kumbe wewe una vitu unafanya vinakupeleka kwenye familia za kimaskini. Kile kibwana unakipendea weupe tu, ule weupe utakusaidia kitu gani? Hivi unajua namna gani unaenda kujaribia maisha? Mama yako napambana na haribu maisha ya Kambili kwa ajili ya kutengeneza we maisha yako, lakini wewe unapambana unaharibu maisha yako. Binti anamwambia mama, naomba unisaidie, na mimi unaweza ukawa na akili nyingine itakayosaidia. Mama akamwambia na akili nyingine. Wewe cha kufanya, kwa sababu pale sasa hivi ni kama ukweni kwako, nenda ukajifanya unaishi pale na hakikisha unapambana mpaka ule mwanaume anakula mzigo. Akila mzigo mimba ni yake. Binti kweli amekuja kukaa hapa na amezugazuga usiku, mwamba amelala chumbani, binti kagonga mlango kaingia ndani. Ameingia ndani anamwambia mimi na upwilu na utaka na utaka. Jamaa akaona akamtimua demu, ondoka ondoka. Demu akatimuliwa. Kumekucha asubuhi, wako mezani wanakula, mara binti limekimbia kwenda kutapika huko. Mzee akawa anajiuliza vipi, mbona linaenda kutapika? Binti vipi, una mimba au? Hamna, mimi sina mimba. Mara mwisho kuona period lini? Huyu mzee ni dokta, kwa hiyo anajua kila kitu na akikuuliza anakuuliza maswali ya kitabibu. Binti au unajua mimi mzee wangu unajua. Akaambia sikiliza binti, nitachukua vipimo hapa ndani nitakupima, na nikibaini una mimba ni utanieleza. Binti alivyoona anataka kupimwa akaanza unajua mimi mzee wangu. Jamaa akamwambia hebu ngoja baba, huyu binti jana usiku amenifuata na alivyonifuata akawa ananilazimisha nifanye naye mapenzi. Sijawahi kufanya naye kitu chochote kabisa, sijawahi kumgusa. Huyu hapo hata umuulize, hata busu sijawahi kumpiga. Au ndo maana jana alikuwa ananishawishi mimi nimle ili nisingiziwe. Huyu atakuwa na mimba kweli. Binti alivyobanwa na mzee, na mzee akamwambia nakupima sasa hivi. Binti akapiga magoti na akasema natubu jamani, ni kweli na mimba lakini sio ya mtoto wako, ila nisamee mzee wangu nimekosea. Mzee alimwashia moto binti na akamtimua. Binti ameondoka, anafika nyumbani, taarifa mama zimeshamfikia, maana amepigiwa simu na akaambiwa kwa alichokifanya wanaweza wakamfungulia hata mashtaka. Anataka kumbambikizia mwanae mimba akalee mtoto asiyekuwa wa kwake, ajui kama ni kosa kisheria. Mama analia kweli, akamng'ata mwanae, kila kitu nilichokifanya wewe mtoto umekiharibu, umeharibu maisha yako, unaenda kwa wanaume maskini, wewe mtoto umechanganyikiwa kitu gani? Jitihada zangu zote unanipa ubaya kwa watu na mimi nataka hata kushtakiwa. Binti anasema mama, lakini mimi naye nilipambana, lakini sasa mimi nitafanyaje? Hii bahati ilikuwa tu ni ya Kambili, hata ningefanya kitu gani hii bahati isingekuwa ya kwangu. Muda huo mama anapokea simu, anapiga nani? Mama alikuwa analia, lakini alipewa maelekezo ambayo alikaa kimya. Ehe, nini? Anaambiwa mwanae wa kiume amekamatwa na madawa ya kulevya. Ni kesi kubwa sana. Kwa hiyo hapo alipo ametiwa kwenye gari anapelekwa jela. Yaani huyo anaenda kufungwa. Sasa ni miaka mingapi ukikamatwa na madawa ya kulevya? Mimi sijui. Mama akaona, hey! Kwa hiyo mnaondoka naye? Tunaondoka naye. Mama kila kitu kimeharibika. Kambili akaitwa mpaka nyumbani kwa huyu mzee. Alivyoitwa nyumbani kwa huyu mzee, mzee akamwambia binti yangu, inabidi urudi shule uende ukamalize elimu yako. Pole sana kwa yote alokukuta. Mwanangu ameniambia kila kitu ambacho umeshapitia kwenye haya maisha. Na ukirudi wewe ndio utakuwa unasimamia miradi yangu, nitakuajiri, wewe ndio utakuwa kama meneja kwenye miradi yangu yote ya kilimo, kwa sababu una elimu kubwa sana ya kilimo. Binti alifurahi kinoma na akamshukuru sana huyu mzee kwa sababu amekuja tena kuifufua ndoto yake iliyokuwa imekufa ya kurudi shule na aende akasome. Na hatimaye Uche akawa amepambana kama alivyomwahidi tokea wakiwa watoto kuwa atahakikisha anapambana na kumpa nuru kwenye maisha yake, na hatimaye amekuja kuwasha taa kwenye giza totoro. Yani binti ndoto zilikuwa zimekufa alafu zimekuja kuamka tena kwa kishindo, na anaenda kusoma nje ya nchi. Walomkabilia mabaya, walompangia njia mbaya, hatimaye wao ndo wamejikuta wako kwenye matatizo makubwa. Na binti akaambiwa kuanzia sasa hivi atakuwa anakaa kwenye ile jumba la kifalme, hatorudi kule tena kwenye maisha mabovu, awache maisha mabovu aendelee kupambana. Na Uche akawa amelikamata hili dodo. Sasa Sasa unadhani binti akishamaliza masomo yake Uche si anaoa? Binti maisha si ameshabadilika? Mimi naitwa Joe, labda nikwambie we mwenye roho mbaya, hasidi, fisadi, kiwembe wewe. Endelea hivyo hivyo kuwakunjia wenzako, unawatabiria wenzako ndo watafeli, afu unajiona wewe upo kwenye nafasi ya kufanikiwa. Mungu fundi kuliko wewe unavyojiona fundi, alafu Mungu anawazua kuliko wewe unavyowaza. Endelea tu. Bye bye.